Majina yangu naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Nimeomba kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo vyenu vya habari. Kwanza kabisa kulipongeza jeshi la polisi hususani IGP Mheshimiwa Simon Sirro kwa hatua aliyoichukua ya kumuita mgombea urais kupitia chama cha Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa nini? Kama mtakumbuka, siku nne nyuma nilitoa tamko la kinabii kwamba utaratibu ambao unaotumiwa na Mheshimiwa Tundu Lissu kujinadi kwa wananchi kuomba ridhaa ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya ngapi? Ya sita, sio mzuri, kwa sababu matamko ya Tundu Lissu yamekusudia, yamelenga kuondoa amani ya nchi yetu. Na mimi nikwambie, na bahati mbaya sana katika wapinzani ambao nchi hii wamewahi kuonekana, Tundu Lissu ni namba moja. Kampeni zake siku moja akiwa Tunduma, kama mnakumbuka, akawa hata kikula viongozi RPC wa kule, sijui nani nani wa kule, pamoja na Rais Magufuli. Sasa kitu ambacho mimi kimenifanya nizungumze na Watanzania ni kuwafungua macho. Mheshimiwa Tundu Lissu hana sera kabisa. Sera ya Tundu Lissu anasema hivi, asipochaguliwa, akishindwa, amani itaondoka. Ameenda mbali sana Tundu Lissu, akaanza kuwatisha, anaitisha mpaka tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi ambayo imekuchagua ugombee, imekuteua, imekuona na vigezo, lakini leo unasimama kuidhalilisha tume ya uchaguzi. Nilitoa agizo kwamba la kinabii kwamba tume ya uchaguzi, kama kuna sheria ambazo zinazoelekeza kama mgombea yeyote wa urais, ubunge au diwani akikengeuka taratibu na kanuni, sheria za uchaguzi, aondolewe. Tundu Lissu leo ana kibaya kingine, yani sera hana, amesimama anashutumu sana serikali kwamba hajawahi kuona lolote jema ambalo limefanyika. Ndugu zangu wa Tanzania, ukimuuliza hata mtu mwenye ulemavu wa macho, masikio, atakuambia kwamba Magufuli amefanya moja, mbili, tatu. Nani asiyejua? Barabara zinajengwa, tunapata maji mtaani kwetu, tuna bima tayari ambazo zinatoka, serikali imejipanga. Watoto wetu wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza hadi mwisho, na anapokwenda chuo kikuu anakutana na mkopo wa serikali. Sasa Mungu atupe serikali gani? Rais Magufuli ametumbua watu ndani ya Chama cha Mapinduzi, ameondoa mafisadi, tumeona. Ndugu zangu wa Tanzania, tarehe 28 ya mwezi wa 10 2020, mimi naomba niwaambie jambo la msingi. Nimefuatilia wagombea wote akiwepo Mheshimiwa Rungwe, Mheshimiwa Profesa na Lipumba. Nimefuatilia Maalim Seif huko Zanzibar. Nimemfuatilia Mheshimiwa Mwinyi kule Zanzibar. Kwa nimewafuatilia wagombea wote, na Mungu akanipa funzo kwamba niwaambie Watanzania wawe makini, wasije wakapoteza kura yao kumpa mtu nafasi ambaye amekusudia kuondoa amani ya nchi. Lazima tujue nani ambaye Tanzania alisimama kutetea mashoga. Tundu Lissu, kinyume cha maandiko matakatifu, kitabu cha Biblia na Qur'ani vinazuia mambo ya ushoga.
Lakini Mheshimiwa Tundu Lissu amekaa vikao kutengeneza sera ya kuwakubali mashoga na kuwapa sapoti mashoga. Sasa Lissu leo akiwa rais wa Tanzania, watoto wenu wote watakuwa mashoga. Serious. Huyu hapa Tundu Lissu. Tundu Lissu akiwa rais wa Tanzania, akiwa rais wa Jamhuri ya Tanzania, watoto wenu watakuwa mashoga, mtake msitake, kwa sababu ushoga ni kanuni ya Umoja wa Mataifa. Mimi ninampongeza sana Mheshimiwa Mbowe kwa hekima, kwa busara. Kwenye uchaguzi huu, kampeni za Mheshimiwa Tundu Lissu, mmeshamwona John Mnyika pale? Mshakumwona? Waandishi wa habari au wa Tanzania kwa mliko, mmeshakumwona katibu mkuu wa Chadema kwenye kumnadi mgombea urais? Mmewahi kumwona? Mmewahi kumwona Mheshimiwa Mbowe? Kwa nini? Kuna tatizo, hawakubaliani na sera nani ambazo ameziingiza Tundu Lissu. Tumemuona Rais Magufuli, utendaji wa kazi zake. Dunia, nchi gani duniani ambayo mjue Magufuli? Ni kwa mambo mema aliyoyafanya. Sasa mimi leo nataka nikuambie, nikusaidie. Huyu aliyetuvusha kwa miaka 5, tumeona maendeleo, barabara, tumeona maji, watoto wetu wanasoma bure. Mpeni kula, mpeni miaka mingine 5. Sasa msali ni mwanasiasa sawa, lakini ukweli Biblia inasema kwamba anayestahili hofu ni hofu, heshima ni heshima. Ni kweli Daktari Magufuli amekuwa ni njia bora kwetu sisi. Amesamehe makanisa, misikiti kodi. Mangapi atusamehe? Imekuja corona. Ehe, si mnakumbuka? Wapinzani wakaandamana, wakatoka bungeni wakitulazimisha Watanzania tuamini kwamba corona inatuua. Si mnakumbuka? Wapinzani wakawa mfano, wakatoka bungeni, wakafanya vikao vyao, wakahamasisha makanisa yafungwe, misikiti ifungwe. Lakini Rais Magufuli akasimama akasema, kama wewe hutaki kwenda msikitini, kaa nyumbani kwako, lakini misikiti, makanisa, nyumba za ibada zisifungwe. Kwa nini? Ni kwa sababu huyu rais wetu ana Mungu. Kwa Watanzania, mimi niwaombe kwa jina la Yesu Kristo, tarehe 28 usifanye makosa. Hebu mchague Daktari Pombe Magufuli, miaka 5 mingine alete ushindi. Naomba mniamini. Tena bahati nzuri nilitabiri Arusha kule kule kaskazini, mwaka juzi na mwaka jana nikarudia tena kwamba kuna majimbo ambayo hata upinzani. Kwa mfano, kwa Dar es Salaam hapa nampenda mbunge mmoja tu kwa wapinzani Dar es Salaam hapa. Nampenda Halima Mdee. Siwezi kusema uongo. Mimi ni mtumishi, nampenda sana mama yule. Nampenda sana. Lakini tuongee ukweli. Wanapofanya vyema tunawasifu. Wakifanya mabaya tunawaambia. Lakini ukweli baadhi ya wapinzani wamepoteza mwelekeo. Kwa hiyo jeshi la polisi niwaombe sana, Tundu Lissu hastahili. Kama anaendelea kukaidi, hatua kali zichukuliwe. Wala msiogope, amani ya Tanzania haiwezi kuondolewa na mwanasiasa yeyote. Amani ya Tanzania haiwezi kuondolewa na mwanasiasa yeyote. Kumbuka, wale ni wanasiasa, mimi ni mwana wa Mungu. Wako wana wa Mungu, wako watumishi wa Mungu ambao ndio taifa tunalo mikononi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, msiogope. Tarehe 28 ya mwezi wa 10 2020, nenda ukijua kwamba Rais Magufuli, yani yeye hatuhitaji kama tunavyomhitaji sisi. Sisi ndio tunamhitaji Magufuli kuliko anavyotuhitaji yeye. Narudia tena, sisi ndio tunao mhitaji. Jeshi la polisi limemwandikia barua nyingine ya kumuita. Ameitwa, amekaidi. Sasa limemwandikia barua nyingine jeshi la polisi. Kwa yaani Yani hili jeshi lina Mungu, hili lina macho ya Mungu hili. Na ndio maana juzi Tundu Lissu alipongeza polisi. Naomba niwasomee wito wa polisi ambao Tundu Lissu mpaka vyombo vya ulinzi na usalama vimemwandikia. Kumbe ubaya huu sijaona mimi tu nabii, kumbe Mungu kawafunulia hata viongozi wa ulinzi na usalama wa Tanzania. Sikilizeni niwasomee barua hivi. Hii barua tarehe 2 mwezi wa 10 2020. Taarifa kwa vyombo vya habari. Kusitishwa kwa wito wa polisi kwa mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam lilimwandikia barua ya kumuita mgombea urais wa Chadema Tundu Lissu yenye kumbukumbu namba hiyo hiyo. Jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam limesitisha wito huo na kumtaka Tundu Lissu kuendelea na ratiba zake za kampeni za uchaguzi kwa kanda ya Dar es Salaam, lakini Moshi iko pale pale, Kilimanjaro. Mmepata vizuri. Kwa mimi jambo la msingi, Tundu Lissu anatakiwa kama na wazee na anawashauri wamshauri afanye jambo ya msingi. Umeelewa vizuri? Afanye zile kampeni za kulinda amani ya nchi. Mgombea anaongea maneno ya kutishia amani ya nchi. Kila kitu, nisipochaguliwa, nikishindwa tutaandamana ama nitaondoka. Amani imelindwa kwa gharama. Amani, amani. Mimi niombe, narudia tena, narudia tena kwa mara nyingine, wa Tanzania, tarehe 28 ya mwezi wa 10 2020, mimi niombe tu, Magufuli tunamhitaji sana kuliko anavyotuhitaji yeye. Hatujamuona anaongea matusi, anatukana, hatujamuona anambeza mtu. Daktari Magufuli hajambeza mtu wala mwatuki mtu, yeye anatangaza sera zake. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu wa Mungu. Hebu tuungane kwa pamoja, na ninatoa wito kwa viongozi wa dini, kwa kuwa mimi ndiye mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Ninatoa wito. Wito huu kila kiongozi wa dini autekeleze. Tuendelee kuliombea taifa ili Mungu mapenzi yake yakatimizwe. Mipango yoyote ambayo imepangwa kuondoa amani, kabla hawajatimiza waondoke wao. Narudia tena, kwa kuwa mimi ni mchungaji wa taifa na ndiye mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, ninatoa wito kwa viongozi wa dini yote na ninaungana na shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndani ya makanisa tuache siasa ndani ya makanisa, ila tusimame kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tumwombee Rais Magufuli na tuombee wanasiasa wote, wagombea wote, tuombee wote, lakini wanaokwenda kinyume na kusudi la Mungu, wanaokwenda kinyume na amani ya nchi, tuwapeperushe kama upepo kupitia maombi yetu.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.